Never lose the fire. Mwambie mwenzako, never lose the fire. Yes. Genesis 22 1 to 7. Tupatieko Kiswahili wakati huu tuone kama tutaflow kwa lugha hiyo, na Bwana atatusaidia sana. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Abrahamu, akamwambia, E Abrahamu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao wako wa pekee umpendaye Isaka, kaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Abrahamu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Abrahamu akainua macho yake, akapaona mahali pakiwa bado ni mbali kiasi. Abrahamu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu, na tutawarudia nyie tena. Basi Abrahamu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. 7. Isaka akasema na Abrahamu baba yake akinena, babangu, naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuwapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? 8. Biblia inasema Abrahamu akasema, Mungu. Somebody say Mungu. Ongea kwa sauti, Mungu. Yeah, atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. 9. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Abrahamu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. 10 mpaka 11. Abrahamu akanyosha mkono wake akakitoa kisu ili amchinje mwanawe. 11. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Abrahamu, Abrahamu. Naye akasema, mimi hapa. 12. Biblia inasema akasema, usimnyoshe kijana wako mkono wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, kwa kuwa hukunizuilia mwanao wa pekee. Yeremia 20:9. Yeremia 20:9. Yeremia, nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekuwemo kama moto uwakao, kama moto uwakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia. Bwana abariki usomaji wa neno lake. Wapendwa, nahitaji amina moja. Bwana abariki usomaji wa neno lake. Asanteni. Now, ni vizuri tunapoongea kuhusu to never lose the fire, kuhakikisha moto unao.
Ni vizuri kujua pia why do we need the fire. Maana mtu hawezi kukitunza kitu asipojua thamani yake. Na mara nyingi watu wanacheza na wokovu kwa sababu hawaijui thamani ya wokovu. Wengine wanacheza na kazi, lakini hawajui jinsi watu walivyosota kutafuta kazi. Na wanacheza kazini. Unaenda masaa yale unataka na unafanya vile unajisikia. Wengine wanacheza wakipata nafasi ya maombi wanafanya mchezo wakati wa maombi. Hajui jinsi ambavyo wakati huo mfupi wa maombi unaweza badili hatima yake kwa kufumba na kufumbua. So ni vizuri kuelewa maana kwa nini tunahitaji moto. Sema amina. Na kuna mambo machache ambayo nimeorodhesha chini kwa sababu ya mtu kuelewa kwa nini tunahitaji moto. And number one, as a mark of an endless presence of God. We need the fire as a mark of an endless presence of God. Exodus 3:2. Exodus 3 verse 2. Biblia yasemaje? Please uwe na mkono wa haraka. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kichaka, akatazama, na kumbe kile kichaka kiliwaka moto, nacho kichaka hakikuteketea. Paliwaka na hakiteketei, moto unaendelea, moto unaendelea. Bwana Yesu asifiwe. So we need the fire as a mark of an endless presence of God. Alitazama akajua in 5 minutes this thing is done. But moto unaendelea, akajua huu si ule wa power, si ule wa electricity, si ule wa kiberiti. Huu ni mwingine. Mbona haukomi? Mbona hauishi? Mbona hauendi chini? Kumbe ni uwepo. Sema amina. Kumbe macho yake yanatazama uwepo wa Mungu as a mark of an endless presence of God. Make sure you have the fire. Why do we need the fire? Number two, as an element of power. As an element of power. Jeremiah 23:29. Jeremiah 23:29. Je, neno langu si kama moto, sema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. You need the fire as an element of power. Sema a good amen. Hallelujah. Ukiwa na moto, wewe umekuwa na nguvu na mamlaka. Kuna vitu vinaweza vikaja, lakini kwa sababu ya moto vikayeyuka mbele zako. Sema amina. Naomba uhakikisha kwamba una moto maishani mwako. Yes, hakikisha kwamba you have the fire because we need it as an element of power, as an element of authority, as an element of our breakthrough. We need the fire. Number three, why do we need the fire? The fire keeps you holy. The fire keeps you holy. Exodus 3 verse 5. Kutoka 3 mstari wa 5. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni patakatifu. So the time you saw the burning bush and the endless presence of God, Biblia inasema akaambiwa, haya, toa viatu, mahali ulipo Ni patakatifu. We need the fire to remain holy. Say a good amen. Do you know kuna watu wanaosema damu inachemuka, damu iko moto. You need fire to control your hot blood. You need fire. The fire will keep you holy, keep you sanctified, keep you moving, keep you focused. You need the fire. Damu ikichemuka, moto wa Mungu huo umezidi hiyo damu ichemukayo. Sema amina. We need the fire. Rapo shakataya. So the fire keeps us holy. Ukiona mtu anatatizika sana na mambo ya dunia na mambo ya mwili wake, hana moto. Hana moto. Twakulalamika saa yote na kunungunika, hana nini? Hana moto. Need the fire. We need the fire. Namba ngapi sasa tunaenda? Number 5. Hey. Number 4. Thank you. The fire determines the value of every product. It is the fire that determines the value of every or of any product. Wakorintho wa kwanza 3:13. 1 Corinthians 3 verse 13. Maana siku ile itaidhihirisha kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Ule moto utaijaribu kazi ya kila mtu. Ni baada ya huo moto ndio thamani ya hicho kitu itadhihirika. Thamani ya hiyo kazi itadhihirika. Geukia mtu mwambie hapana cheza na moto. Hapana cheza na moto, kwa sababu hata wahubiri na maprofeti na maprofetes na waombezi wameinua doctrine out of water. Wengine wakainua doctrine out of soil. Wengine doctrine out of handkerchiefs. Wameshindwa kuinua doctrine ya moto. Chukueni moto, chukueni moto, si wajaribu. Moto umetoka kwa Mungu, sema amen. Na moto ndio unaobaini thamani ya chochote. Kama ni huduma itapimwa na moto. Kama ni ujana utapimwa na moto. Kama ni wito utapimwa na moto. Haleluya. Maono lazima yapite katika moto. Na vijana wanaoshinda ulimwengu ni vijana walio katika moto. So, the fire determines the value of every product. Number 5 now. The fire keeps us clean and healthy. The fire keeps us clean and healthy. In other words, the fire refines us. Refines us. Malachi 3 verse 2. Malaki 3:2. Biblia inasemaje? Please. Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, na ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Haleluya. Tunahitaji moto. Maana ni nani aweze kustahimili uwepo wa Mungu? Astahimilie Mungu mwenye nguvu ambaye yeye mwenyewe ni kama moto wa mtu asafishaye fedha. Yeye Mungu ni mfano wa moto wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Mungu atusaidie tusiuzime moto ulio ndani yetu jameni. We need to be healthy. We need to be clean. We need to be purified, refined.
And finally, the fire is the passion for service. The fire is the passion for service. Romans 12 verse 11. Why do we need the fire? Because the fire is the passion for service. The passion behind what you do. There is need for fire. Kwa bidii, bila kulegea, mukiwa na juhudi katika roho zenyu, mukimtumikia nani? Bwana. Hii juhudi na hii bidii na hii shauku inakuwa katika moyo, ni moto ukufanyao ufanye kile Bwana ameweka ndani yako kufanya. Kwa nini tulifanya 08 na tunafanya 2026? Ni ule moto haujawahi zimika. Majaribu yameinuka yakaja kujirudia rudia, yakajitangazia kwamba huyu alitushinda zamani, kwa sababu ya moto ulio ndani ya moyo utupao passion ya kuendelea.
Haleluya. Mambo mengine ni magumu. Prayer is work. Na mwingine akasema and it works. Lakini maombi, wapendwa, ukweli usemwe, maombi ni kazi. Wangapi tunakubaliana maombi ni kazi? Maombi ni kazi wewe. Hey, ndio maana wengine imewashinda. Ni kazi. Tena let me make it worse. Maombi yanaboesha. So what? Sasa ndio maana atheists wanatupiga vita upande wa maombi, na waalimu waovu waongo wamevamia mtandao wa teknolojia kuonyesha kwamba hakuna maana yoyote ya maombi. Na wengine wameingia kwenye mtego, wamenaswa, hawaombi tena. Nimekuja kukuambia moto ukiwaka, maombi yanafanya kazi. Hayajawahi ishiwa na nguvu, hayajawahi pungua nguvu maombi jameni, maombi. So bidii irudi kwa jina la Yesu. Roho ya kulegea tutadili nayo wakati wa youth month. Tumesema the theme of our youth conference, we faint not. Sema amina. Katika roho mukimtumikia Bwana. Oh, nilimtumikia nilipokuwa kijana. Saa hii kwani Mungu ushamalizana na yeye? Umepoa. Situletee story nyingi. Maana kama ulipata kazi, watu wana kazi na moto wao. Kama ulipata mchumba, watu wana wachumba na mioto yao. Ulipata promotion, enda promotion na moto wako. Kwani shida iko wapi? Mbona ukipata kazi huku umelegea, huna moto bwana, usitudanganye. Amina. So kama nimekuwa siko kwa wiki mbili, si leo turudishe moto, tuchochee moto kwanza, alafu ndio tuendelee na mambo mengine. Semeni amen. So the passion behind what we do is the fire that burns in our heart. We need fire. We cannot afford to lose fire. Sema amen. If we are going somewhere or anywhere, we need to maintain the fire. Amen. Moto udumishwe, moto uwakishwe, moto utunzwe, moto uwekwe mahali pake. Sasa tuingie kwa ujumbe basi. Biblia inasema huyu Ibrahimu huyu, nirudishe pale, akatokewa na Mungu asubuhi na mapema, alfajiri, akamwambia Abrahamu, naye akaitika. Na verse 2 inasema, wewe Ibrahimu, mchukue mwanao huyo wako wa pekee umpendaye Isaka. Sitangetange naongea kuhusu nani, maana unajua Kuna vile kulienda na kukapatikana Ishmael. Sawa sawa. So huenda akafikiria ya kwamba pengine Mungu anaongea about any of his sons. No, let me be specific to you, Abraham. The only son whom you love, even Isaac, ndiye naongea habari yake. Mchukue ukaende zako mpaka nchi moja ya Moriah, ukamtoe huko sadaka kuteketezwa juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia tukifika huko. Na verse 3, the Bible says Abraham akaondoka alfajiri. Sema amina. Akaondoka mapema. Yaani huyu Abrahamu saa ingine namsoma mimi namshangaa. Mungu hakurudia swali, hakurudia maelezo, hakurudia maagizo. Alisema Abrahamu, Bwana, mimi hapa. Haya, amka, mtwae mwanao, muandae yule umpendaye Isaka, uende naye mpaka mlima mmojawapo huko Moriah, ukamtoe kama dhabihu ya kuteketezwa. Na Mungu hakurudia. Abrahamu akasema hiyo ni sauti ya Mungu, ikiongea nafaa kuitii. Sema amen. So Abraham takes on a journey of faith that began by obedience. He took on a journey of faith. It is not a journey of sight. It is not a journey. See, safari ya ushawishi sio safari ya kuona kwa macho ama safari ya kubembelezana. It was a journey of faith. Safari yoyote ya imani inaendwa kwa utiifu. Sema amen. Wapendwa, safari ya imani haiendi kwa kubembelezana. Safari ya imani haiendi kwa kushawishiana na kuahidiana vitu. Twende utapata hiki, twende nitakutendea hiki, twende nitakuwa hivi na hivi kwako. Hapana bwana. Safari ya imani inachukuliwa kwa utiifu. Ukishajua alonena ni Mungu, unawacha maswali, unaamka, unatii na kutekeleza agizo. Nisikia amina. So he wakes up. The Bible says in verse 3, akaondoka alfajiri, he prepared his donkey, akatayarisha punda, weka hapo, huyu ndiye ataenda, huyu wa miaka 3 ndiye ataenda. Yeah. Huyu anabebanga mizigo mizito mizito, anaenda safari ndefu ndefu, huyu ndio tutaenda naye. Zingine ziendelee kulisha na kufanya kazi za nyumbani, huyu ndiye ataenda. Akachukua vijana wawili pamoja naye, fulani na fulani, kwa mission hii nyinyi ndio tunaenda. Fulani na fulani waachieni majukumu ya famu, wengine majukumu ya kampuni, wengine majukumu ya biashara, fulani na fulani, kwa safari ya utoaji wa dhabihu. Watumishi wawili kaeni hapa, na Isaka mwanawe yule aliyetakiwa. Isaka, baba kuja, tunaenda pamoja na wewe. Alafu akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka. Unajua kuchanja wewe? Kuchanja, kuchukua shoka na kuzipasua. Mpaka akasema nafikiri kitita hiki kitatosha. Akaandaa, akasema punda, watumishi, Isaka na kuni. Requirements are ready. Na akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Sema amen. Kuna vitu vinavyohitajika huko unakokwenda. Kuna vitu
Unafaa kuandaa viwe tayari kule unakokwenda. Kuna vitu unafaa kutafuta ili uvitenge kwa ajili ya kule unakokwenda. Lakini katika orodha ya requirements hapa hazikuorodheshwa zote. Aliorodhesha watumishi, akaorodhesha na punda, akaorodhesha na mwanawe, akaorodhesha na kuni. Moto haupo katika hiyo orodha, kwa sababu kulingana na safari ya Ibrahimu hakuhitaji kuleta moto, alihitaji kuwa na moto. Kwa hivyo watumishi ni achague huko ni nani atakwenda, waletwe. Punda ni achukuliwe huko, ni yupi leo atakwenda kwa kazi hii, iletwe. Kijana si Ismail, ni Isaka, aletwe. Kuni zichanjwe za mti gani, zilizokauka kiwango gani, zitayarishwe, ziletwe. Lakini moto hakuhitajika kutafutwa. Moto alikuwa nao mwenyewe, alikuwa nao tayari. So I pray for somebody here, as you list the requirements that are needed where you are going, make sure you have the fire with you. Make sure there is fire in you. Ubebage moto ndani yako. Kuna vingine vinaenda vinaweza kukutoroka, kuna vingine vinaenda vinaweza vikapiga kelele, lakini ukitafuta watumishi na utafute kuni na utafute sadaka, hakikisha moto unao. Na mchana wa leo nimekuja kuhakikisha pana moto kabla ya pesa hazijaja, na pawe na moto. Kabla watumishi hawajaongezeka, na pawe na moto. Kabla bibi hajakuja, na pawe na moto. Kabla mwanaume kibonge mrefu raundi aje, na pawe na moto. Pokea moto, utunze moto, hifadhi moto, beba moto, nenda na moto. Jina la Bwana libarikiwe. Usikae mtu aliyetajirika na moto ni wa kuomba. Usikae mtu anayetumiwa madhabahuni na moto ni wa kuwazima. Watumishi watafutwe, pesa zitafutwe, sadaka itafutwe, lakini moto kaeni nao. Pokea moto ambao hautakuwepo wakati wa majira na wakati mwingine haupo. Pokea moto kabla watumishi hawajakuja, na pawe na moto kabla hujajua sadaka ni gani. Na kuna watu hushindwa kwenda kanisani kwa sababu hana sadaka, kwa sababu hana transport. Nataka nikwambie, hata sadaka ukikosa na transport ya pikipiki ukikosa, ukiwa na moto chachi utaenda. Ukiwa na moto ibada utaenda. Kanisa, simpokee moto jameni, simukuange na moto jameni. Pigia Bwana makofi. Pokea moto, chochea moto, moto uwake ndani yako. Sema amina. Ibrahimu akasema, kwa kuwa moto ninao, haleluya, nahitaji watumishi. Sema amen. Usikubali kuletewa moto na watumishi. Usikubali nyumba yako kudumishwa na moto wa mfanyikazi wako. Yaani maid ndio anaomba saa 9, mama wa forota, maana ni boss wewe. Yaani kijana wa shamba amalize kazi alafu apige ndimi 2 hours mpaka umkomeshe ili akakamue maziwa. Wewe ni boss, akufanyie kazi na akufanyie kazi unaofaa kuifanya wewe. Kabla watumishi waje, kina Charo na Karisa na Mutiso, hakikisha una moto. Maana wazee wengi ndani ya nyumba zao walikosa moto, akapata maid. Na maid alipokuja, kwa kuwa mama ni mzuri, akamgawia mafuta, akamgawia na poda, Akampeleka saloon. Maid ngozi yake ikaanza kunawiri ndani ya nyumba hii. Viungo vya msichana vikaanza kuchukua shape ndani ya nyumba ya libaba ambalo halina nini.
Tuko pamoja ama tumeanza kuachana?
Msichana akaenda kutengeneza kucha na baba hana nini. Msichana akapika chapati nzuri
kuliko ya mama mwenye nyumba, maana ya mama mwenye nyumba ina sura sura hivi, ina mapatipati. Lakini msichana ame take time yake, anatengeneza chapati laini ambayo ukiikata inakatika kwa mviringo. Ya mama ukikata ni kete kama mkate usiochachwa wa kula meza ya Bwana. Msichana akajua kutengeneza chapati ndani ya nyumba ya mzee ambaye hana nini? Hana moto.
Mama akienda chamani,
mzee anarudi nyumbani mapema na hana nini? Hana moto, lakini ana maid. Auntie, ninasikia kama niko nafunza. Chukua pini. Na mzee hana nini? Naomba pawe na moto kabla wafanyikazi hawajakuja. Tafadhali.
Kabla watumishi hawajaongezeka, chukueni moto wazee, muwe na moto. La sivyo huyo binti atafanywa
supu sasa hivi, supu bila hata chumvi. Unajua supu zingine zina mafuta, hata waweza furura bila hata kutaka kuchanganyiwa na kitunguu wala kitu gani, kama haswa hakuna moto. Bwana asifiwe. Hata mimi mngenipigia makofi kwa sababu Mungu amenijalia na mabinti warembo warembo hapa chachi, na nimewatunza kwa sababu ya moto. Sababu ya moto. Kama kuna binti hapa, na nasimama kwenye madhabahu, kama kuna binti hapa nimewahi kumrushia mistari kwa njia ya tamaa, kwa lengo la kumshawishi aingie box yangu, asimame leo. Kama yupo asimame leo. Kama kuna mtu nishawahi mrushia jicho la mahaba hapa, nikamuonesha kwamba nimempendelea kuliko megi wangu, leo asimame mbele ya umati aseme. Na kama umenyamaza leo, unyamaze hata milele. Pigia Yesu makofi mazuri.
Lakini ni kwa sababu pana moto. Huo moto unawa preserve, na huo moto unani preserve. Huo moto unatupatia boundaries. Ninaomba kwenye nyumba zetu, wazee na wamama, kabla mambo hayajakuwa mazuri ama yakaharibika, hakikisheni pana moto kwanza.
Si ni sawa wapendwa? Ama nahubiri vibaya? Si bado niko sawa? Mwambie mtu moto, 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 moto kwanza, moto.
Tukiomba maombi kama familia, Bwana panua biashara. Tukiomba maombi kama vijana, Bwana tuunganishe na watu wa sawa. Hayo maombi yakianza kujibiwa, yajibiwe yakute kwanza kuna nini? Ibrahimu akisema ni watumishi gani nitakaopata? Akisumbuka dhabihu atakayoibeba, akisumbuka kuitisha shoka na kuchanja kuni, mzee wa watu, kuchanja kuni mpaka zimekamilika. Hayo yote akiyafanya, alikuwa na moto.
Ndio haiko kwenye hiyo orodha, maana moto anao. Sema amen.
Ni moto ndio utakaomfanya Sara awe na amani, hata kama mzee na kijana siku tatu hawapo.
Ni ule moto.
So tukubaliane ndugu zangu wapenzi, tunahitaji kuwa na moto.
Hallelujah.
Yes, the requirements that are needed, there are things that you need
and there are things you should have. Naomba isifike mahali ikawa washirika wangu wananiombea moto. Baba Mungu mpatie moto, Mungu mkumbuke na moto. Hapana, moto msiombe.
Moto nabeba, nitautunza tu na kuuhifadhi, usinajisike ule moto. Ukiona unaombewa moto, ujue wameona hakuna.
Haleluya.
So verse 4,
Tunaendelea na hii injili sasa.
Siku ya tatu wameendelea endelea na safari, lakini siku ya tatu Abrahamu akainua macho yake akapaona mahali pakiwa bado ni mbali. English version inasema and he saw the place afar off. Akapaona kwa mbali. Safari ikianza ilikuwa ni ya imani. Safari ikianza ilikuwa ni ya kuhatarisha. Safari ikianza ilikuwa hata yeye hana uhakika kama watafika mahali pa kuona dalili, pa kuona ishara. Lakini wameenda siku tatu, wamefika mahali at least anaweza kaona milima ya Moriah afar off. Pale yamkini ndipo tunapokwenda. Pale yamkini ndipo tulipoitwa na Bwana. Pale yamkini ndipo Bwana anapotusubiria. He began to see God by far. He began to see the place of the encounter by far. Na akasema, now safari, it is getting more serious than when we began. So I should also engage another gear. So kufika hapa, the Bible says, verse 5, when he saw the place afar off, akawaambia vijana wake, kaeni nyinyi hapa pamoja na punda. Sema amen. Na mimi na kijana tutakwenda kule, tutakwenda pale. Kule kuna Mungu kule. Kule kunahitaji watu walioamua. Kule kunahitaji watu walioazimia. Kule kunahitaji watu ambao wanahatarisha. Huko kufika hapa kwenda kule, watumishi mtabaki na punda atabaki.
Sema amen.
Wapendwa, wale watumishi wanasimamia our associations, marafiki tulio nao, majirani tulio nao, mahusiano tulio nao, wanaotujua wanaongeza nini kwetu? Na je, wanaelewa hii safari vizuri? Wanaelewa haya maono vizuri? Wanaelewa hii ndoto vizuri? Unaweza anza na watu lakini ukakosa kumaliza na wao kwa sababu walihitajika mpaka mahali fulani.
Sema amen.
Usijilaumu kuwa fulani alikutoka. Usijilaumu kuwa fulani umuonagi church. Usijiulize maswali, mbona tumemfuatilia na hatumuoni tena? Hakuwa afike Moriah, alikuwa akomee njiani. Hakuwa afike penye ibada ya dhabihu. Hakuwa afike next level pamoja nasi. Alikuwa afike mahali abakie. Tunampenda kweli, hatuna ubaya na yeye, ndio tunaombeana mema, tukionana njiani tunasalimiana, lakini alipofika mahali pake ilibidi abakie.
Semeni amen. Haleluya.
Bakini watumishi nyote wawili. Wakasemezana, si angeacha mmoja achukue mmoja. Bakini wangapi? Nyote
wawili. Wakabaki.
Punda anasimamia occupation, what you have, what you do. Na kuna watu wamepoteza moto wao kwa sehemu ya associations, na kuna wengine wamepotezea moto wao mahali pa occupation. Kile unachofanya hakifai kuachwa na moto. Wale wanaokujua hawafai kubakishwa na moto.
Hawafai kupunguza moto, wanafaa wapungue wao, lakini wasiathiri moto wako. Jameni, marafiki unaowajua huenda inafika mahali wanachangia wewe kupungua katika kasi ya imani, waachwe. Kama wanapunguza upendo wako kwa Mungu, waachwe. Kama wanakufunza imani nyingine, waachwe. Wana mahali pao ambapo walistahili kufika. Huko mbele wabaki wao na wabaki pamoja na punda. Mbele safari inaendelea. Nikutie moyo kabla hatujaendelea. Kuachwa na rafiki si mwisho wa maono. Kuachwa na mpenzi sio mwisho wa hatima. Hatima yako, it is getting more closer to God than where you began. Some people are not allowed to move with you beyond where you are. Kwa hivyo wacha kuomboleza, songa mbele, Bwana anakungojea. Songa mbele, maono ya pande level nyingine. Songa mbele kwenye mlima wa Moriah. Semeni amina. Kuna marafiki, kuna wadau, kuna wandugu, kuna makazi, hawatakikani Moriah. Moriah ni kwa dhabihu, Moriah ni kwa Isaka, Moriah ni kwa Ibrahimu, Moriah ni kwa madhabahu, Moriah ni kwa watu wenye imani, kwa watu waliojitolea, wakaacha ujana kando, wakaacha ujanja kando. Mpaka sasa unakaribia kutumika kwa madhabahu na bado ujanja hujawacha. You are not fit for the altar. Mpaka sasa unakaribia kuingia katika ndoa na bado tamaa za mwili haujasettle nazo, hujafaa kuingia. Mpendwa, bakia mahali pa watumishi. Mpaka sasa unasumbuana, mwili ukiinuka unakusumbua na bado unataka Mungu akutume, Mungu afungue milango, Mungu akupeleke. Hatutakwenda, utabaki pa watumishi. Huku mbele tumeanza kuona ishara, tumeanza kuona dalili. Mungu ataonekana wakati wowote. Let's get serious and let's come to a place of separation with servants. The level we are getting to is a level of fatherhood and sonship. We need a father and sons. Ndio Biblia inasema vijana wabaki na wakae na punda, mimi na kijana tutakwenda kule, tutakwenda kule, tutakwenda kule. Sema amen. Tukaabudu raposa kataya na kuwarudia baadaye. Na verse 6 Biblia inasema basi Ibrahimu akazitoa kuni na hiyo sadaka, akamtwika kuni Isaka mwanawe. Akatwaa moto yeye mwenyewe na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Sema amen. Akatwaa zile kuni akamtwika mwanawe, akamwambia, mwanangu, jukumu lako ni la kuni. Sema amen. Jukumu lako ni la kuhakikisha nikiwasha moto utaendelea. Jukumu lako ni kuhakikisha mimi nikibeba moto unabeba mzigo. Haya maono. Haleluya. Wapendwa, watu wengi waliharibu maono kwa sababu walipeana moto kwa wana kabla ya kuwajulisha matumizi ya moto, umuhimu wa moto, hatari ya moto na jinsi ya kushughulikia moto. Lakini Ibrahimu alijua moto ni wa baba, wana ni kuni, nikiubeba, nikiuwasha watauendeleza, hautazimika. I came to release this anointing over your life. As I carry the fire, you carry the firewood. Hakikisheni maono yataendelea kuwaka haya, yataendelea kusonga haya. Wana ni wajue jukumu lao kwenye ufalme wa Bwana. Wakielewa jukumu lao, hawatalalamika, hawatanungunika, Watajua maadamu baba amebeba moto, sisi tunahakikisha ukiwaka tutauchochea, tukiwaka tutauendeleza. Pokea maono kama ninavyoona, pokea mzigo kama ninavyoona, beba kuni za maono yaende level nyingine. Sema amen. Geukia mtu mwambie, we carry the firewood. We carry the firewood. Bwana asifiwe. Fatherhood is about the fire, knowing how to utilize the fire, to maximize the fire, how and when. Kuna mahali moto unao lakini unastahimili. Kuna mahali moto unao lakini haulaani watu. Kuna mahali moto lakini ukiwapa vijana wakiletewa za wanachoma mara moja, wanawakisha mara moja. Hapana, moto ni wa baba na wana ni wa kuni. Pokea umuhimu wa kuendeleza kazi ambayo Bwana amekuleta, tuifanye pamoja. Hii haitazimika hii. Nikiwa na wana kama nyie, haitaenda chini kwa jina la Yesu. Israeli itashinda madamu Joshua anaendelea kupigana vita huko. Pale Musa alipo atapata watu wa kumshikilia mikono juu. Mikono haitalegea, mikono haitachoka, maana baba akibeba maono watoto wanashikilia maono. Maana baba akibeba moto watoto wanabeba kuni. Shangilia Yesu wetu makofi. Haleluya. Na usikuwe kuni mbichi inayozima moto. Usikuwe kuni ya moshi inayotoa machozi. Usikuwe kuni mbaya ambayo moshi wake unaua. Naomba uwe kuni kavu ambayo ikichomekwa inawaka na moto unaendelea. Kama Kilifi tutaisambazia injili ya kutosha, moto wangu peke yake hautoshi. Inafaa nikiuwasha, Hadija aongeze, Lydia aongeze, Recho aongeze, Sami aongeze, Victor aongeze. Utazimika huo. Nitahakikisha wanangu wanatayarishwa vya kutosha, ndoa zao hazitaanguka, biashara zao hazitaanguka, hawataingia kwenye majaribu ya kijingajinga. Pokea uwezo huo wa kuendeleza maono. Haleluya! Inua mkono wako wa kuume, sema Bwana, nijulishe jukumu langu kwenye ufalme wako. Nijulishe jukumu langu. Sons must carry responsibilities in the assignments. Never all the time point fingers to the father. Never all the time blame the father. Baba kazi yake ni kuhakikisha moto anao.
Sema amen. Wangapi wamehakikisha kwamba baba yao moto anao? Ninao moto kweli ama unafuka ni moshi tu? Moto upo. Tumpigie Yesu basi makofi.
Tukiwa 2026 wapendwa, tumekamilisha miaka 10 ya uaminifu wa Mungu tangu huduma hii kanyage kwenye madhabahu ya mji wa Kilifi. Miaka 10, na neema ni mpya na kibali ni kipya. Sema amina. Pokea uwezo wa kushikilia majukumu yako inavyostahili. Usijisahau na usijitenge, maana kuni moja haiwezi kutimiza maono, hata kama inawaka kiasi gani, ikiwa peke yake haiwezi ivisha maono. Usiwe mjuaji. Tunaomba mwenye talanta 2 ashikane na mwenye talanta 3 na mwenye talanta 5, tuwe pamoja, moto wake. Mwenye karama ya unabii, mwenye karama ya ualimu, mwenye karama ya uimbaji, mwenye karama ya ushauri, mwenye karama ya kufuatilia, tuungane pamoja. Kila kuni ilete mchango wake, Moto wake. Na mimi nimeapa kwa Bwana, nikamsihi Bwana, huo moto alionipea nisicompromise ukazimika, watoto wakahangaika. Nihakikishe moto upo, na mimi naomba moto ukiwa na kuni ziwepo za kutosha. Yule achoche, yule achoche, na yule achoche, pakiwaka kwa utukufu wa Bwana, mapepo yatatoweka, umasikini utaenda, kushindwa kutashindwa, maana moto upo na kuni zipo na umoja upo na roho yupo. Ni mapema sana tukianza kutengana, ni mapema sana tukianza kuonana wabaya, ni mapema sana kujiona umefika na hujafika popote,
mpaka maombi ushawacha. Ni mapema sana.
Ni mapema kupata mchumba tu umekuwa mzito, maana maono yako yashatimia. Ni mapema sana, bado Moriah hatujafika.
We've only just seen Moriah afar off. Usivuke na uvivu huko tafadhali. Bado hatujajua Mungu anataka kufanya nini. Let sons take responsibility in the house of God.
Wachungaji wanajinyonga.
Mliona juzi mmoja wa Vipingo Rea amejinyonga, baba mtumishi. Ai, washirika wanampigia simu, baba yuko serious. Sijui alijinyonga na leso tu huo, kama ni lubwe ama ni nini sijui. Baba mtumishi. Maana kikapu cha sadaka kimekauka, maombi kanisani yamekauka. Akiita mkutano wanakuja wamama wawili tena waliochoka, waliochoka at their 60s, 70s because they are jobless. Hata waliambiwa waje saa 11, wamekuja saa 5, hawakuelewa, ndio wamekuja. Watabeba maono na mchungaji kweli? Akiwaambia tunataka tuweke floor hapa, tuweke floor, wanamwambia hata nyumba zetu hazina floor na tumelea watoto wetu mpaka hapo tumefika. Pastor, wataka kula pesa zetu tayari wewe. Ni pesa unataka kukula. Pastor umempata akiwa 40 years of age, akiwa 50 years of age. Ni nani alimlisha kutoka azaliwe mpaka hapo ulipokutana naye? Leo hii atakula pesa zenu. Leo hii atakula pesa zenu. Jinyonga mimi. Si mimi lakini. Nasema hao. Lakini Bwana aepushe hiyo roho isisambae katika nyumba ya Mungu kwa jina la Yesu. Kama aishivyo Bwana hifadhi uhai wa watumishi wake.
Where are the sons? They are not taking up their responsibility. Mzee moto alikuwa nao, lakini nakuhakikishia kama hakuna kuni,
hata kama alikuwa na moto mkali namna gani, moto utafanyaje? Utazimika. Utazimika.
Kama hakuna kuni,
huo moto utaenda.
Na msiache mtumishi akapakwa peke yake,
mtammaliza.
Msiache akaomba peke yake, atakaukiwa. Msiache akatoa peke yake, atachoka. Ziwapi kuni? Abebe moto, abebe kisu na abebe kuni,
si mtamuua kabla hajafika Moriah.
Na unajua Moriah si mteremko, Moriah ni mulima. Kunahitajika kufanya nini? Kupanda,
na nguvu zimeisha.
Aanguke na kuni zake na sadaka yake na maono yake
kabla hajafika Moriah. Ni hasara, si hasara?
Nataka tukatae kwa jina la Yesu. Sitaanguka kabla ya kufika mahali napotakiwa kwenda, na wewe hutaokotwa umeishiwa kabla ya kufika mahali tunapotakiwa kukutana na yeye. Tukutane Moriah. Haya.
Pokea neema ya Moraya. Natangazia vijana, hamtaanguka kwenye uchumba hadi tufike Moraya. Hautaharibu mimba hadi ufike Moraya, uzae watoto wako, unyonyeshe watoto wako. Vigelegele kwa Bwana. Wanaoenda Moraya, pokea neema. Wanaokwenda Moraya, pokea kibali. Sianze uchumba na mkajuana kabla ya Moraya. Bado, bado. Usiongezwe mshahara na ukaanza kuwa mzito. Moraya bado. He saw the place afar off. Akasema, remain behind. I'll make sure I have the fire. And make sure my son is loaded with firewood. And together they went forward. Let us move together. Let us move together. With our families, couples, let's move together. Let's fight one battle. Mama asiombe maombi yake na mzee anaomba ya kwake. Let's fight one enemy. Hallelujah. Let's agree. Let's disagree to agree. Tukikosana katika kujadili, tukosane tujadili ili tupatane. Hatujafika Moraya. Ambia mtu bado hatujafika. Siwasikii mkiongea. Unajua mkiongea na mimi napumua kidogo. Mwambie mtu bado hatujafika. Yaani hapo ulipo unasumbuliwa na magirlfriends. Magirlfriends. Watu wa kuachwa nyuma hao ndio wanakusumbua. Bado hatujafika. Bado una ma sleepovers, eh? Una ma sleepovers. Ukalale kwa kijana weekend, umfulie nguo wewe. Umfulie nguo, uzikaushe huko zikauke. Upige pasi, alafu ndio Sunday evening ndio pukutu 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 pukutu. Unapeleka viuno kwako. Wewe Moraya bado hatujafika. Namaliza moto haraka wewe. Moraya bado. Ambia mtu Moraya bado. Moraya bado. Hizo tabia wacha, Moraya bado. Sijifanye mjuaji, Moraya bado. Umrembo kweli, lakini Moraya bado. Degree kuna watu sijui babu Owino, sijui ana 37, sijui ana ngapi. Below 50 of age, ama kama amefika na hata hajafika. Hizo degree ana zaidi ya 7. Bwana asifiwe. Wewe una 1.5, hata research hujafanya. Hata research hujafanya. Ibada huji. Msomi. Msomi, how are you? We, pole msomi. Hey. Pole. Lakini sikiza msomi. Chris Kirubi yuko wapi? Yuko futi ngapi? Anamiliki Rea Vipingo yote. Lakini yeye mwenyewe yuko futi ngapi? Moraya bado. Hatujafika. Zungumza na watu vizuri, Moraya bado. You still need fellowship. Moraya bado. Tafadhali Moraya bado. Ya, Moraya bado. Bado nahitaji wenzako. So, tuendelee. Akatoa kuni, akamtwika mwanawe. Hiyo kutwikwa ni responsibility. Nikikwambia utasimamia hoteli ya mgeni, nimekutwika kuni. Nikikwambia utaleta ngano mifuko miwili kwa mkutano wa youth unaokuja, nimekutwika kuni. Usinikasirikie ukanifuria, nimekutwika kuni. Na hata hapo Moraya bado. Bado. Moraya bado.
Haya, si tusonge kidogo. Hebu tusome pamoja, tusaidiane. Hii maono si ya mtu mmoja. Isaka, 1 2 3 go. Na Ibrahimu baba yake akinena, babangu, naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, ni swali si swali? Kadri tunavyoendelea tutafika mahali penye maswali, lakini tukifika penye maswali bado tutaendelea. Sema amen. Patafika mahali hata pa kutoelewana. Itafika mahali saa nyingine kazi ni nzito, lakini ikifika hapo, Biblia inasemaje? Verse 8. Ibrahimu akasema, hebu tusome hapo mbele baada ya hiyo koma. Ibrahimu akasema, kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakafanya nini? Wakaendelea wangapi? Wote wawili pamoja. Piga Ibrahimu na Isaka makofi. Twende pamoja mwanangu. Baba yangu, moto unao, kuni ndio hizi, yuwapi kondoo wa dhabihu? Yuko wapi? Lakini Ibrahimu hakutense kwa sababu hii safari yote kutoka mwanzo, it was not about Abraham. Kutoka mwanzo, it was not about Isaac. Neither was it about the servants nor the donkey. It was about God. Alianza ni Mungu, atakayekamilisha ni Mungu, kikiumana ni Mungu. So Ibrahimu anamwambia mwanawe, lile swali gumu nililokuwa sitaki liulizwe, ndio hilo umeuliza. Kwa hilo Mungu atajipatia. Pigeni Mungu makofi. Mungu. Wengine mna maswali, hata mimi sina jibu la moja kwa moja, lakini Mungu. Wengine mna uzito, lakini Mungu. Wengine maombi bado hayajajibiwa, lakini Mungu atajipatia, atajitwalia. Mungu atafanya. Mungu. Nilipokuwa Changamwe la Sunday, I preached the first service. By saa 2 umemaliza kuhubiri, unapewa saa 1:30. I preached the second service, nikaanza kuhubiri saa 4. Hapa mkitoa sadaka, nilikuwa nimemaliza ibada kitambo, nimekunywa maji, nimeloa mpaka sijielewi. Lakini ibada hiyo kabla ianze, kabla nikaribishwe second service, there was a couple that was celebrated in the house. Na wakasema leo naona jamii ya Mr. So and So wamerudi kanisani. Na watu kanisa nzima ikasherehekea na vigelegele. Wakamwekea wimbo kwa studio, wakamatch kuja. Mimi bado nashindwa kuna nini, maana mimi ni mgeni. Walipofika kumbe wamepata mtoto after 10 years of waiting in marriage. How many years? 10 years. So mimi sikuelewa maana wametembea wawili, kumbe mtoto amebebwa kule na kule na kule, mtoto amekuwa sherehe ya kanisa nzima. Baadaye waliposettle sasa, ndio mwenye alikuwa amebeba beba mtoto akamleta mpaka hapo, ili akitoa ushuhuda awe ako mikononi, na mtoto akawa yuko mikononi mwa baba, mama akiongea. Wanasema miaka 10 hata miscarriage sijapata. Miaka 10 hata ya fibroids sijapata. Lakini Bwana amenikumbuka na nikampata huyu bila operation, salama wa salmin, nimemleta nyumbani mwa Bwana. Mungu ni mwaminifu. Wanaongea wakitoa machozi. Baba amekuwa kusafiri safiri, mara Uganda, mara Zambia. Hata mtoto akizaliwa alikuwa safarini. Akiwa huko safarini akaambiwa tumana jina, Mungu ametenda. Akatumana jina la mtoto. Kufika mama naye ana jina lake. Mtoto sasa na majina manne, kwa sababu kila mtu alikuwa ametayarisha jina. Mungu akufanyie muujiza mpaka muubatize majina mengi mengi kwa jina la Yesu. Jina mengi mengi. Mimi swali langu likawa tu moja. Mungu nakushukuru, maana huyu mwanaume hakubadilisha mke akingojea. Nakushukuru maana huyu mama hakutafuta mume mwingine wakingojea. Wamengoja pamoja, wakasubiri pamoja, wakanenwa pamoja, wakasimangwa pamoja, mpaka walipo conceive waliona ugumu kuisema, maana hawangeaminika. Nakwambia walipojulikana ni wajawazito, miezi ni mitano. Miezi ni mitano. Na leo wamepata mtoto wao msichana. Baba, kuni zipo, moto upo, dhabihu iko wapi? Ibrahimu alipomwambia Mungu atajipatia, alikuwa anajua Mungu ndiye aliyeanza hii safari. Mengine ni yeye atajibu. But as at now, there comes a time, brethren, God will provide, but there has to be a sacrifice stand by. Saa hiyo Mungu atajitwalia, lakini kwa sasa twende, wewe ndio dhabihu. Tukubali kuwa dhabihu kwa wakati huo. Na walipofika, Biblia inasema akatayarisha madhabahu. Watumishi aliwaacha, punda aliwaacha, dhabihu haieleweki iko wapi, lakini moto upo. Sema amen. Anatayarisha madhabahu. Madhabahu itakuwa na nguvu kama moto upo. Hata ujasiri wa kusimama hapa na ukemee dhambi utakuwa nao kama moto upo. Haleluya. Simbebe moto jameni, tukimaliza ibada. Simchukue moto kwa biashara zenu, chukue moto kwa maono yenu, chukueni moto kwa hatima zenu. Usipoteze moto, usiishiwe na moto. Afadhali marafiki wapotee, lakini moto usipotee. Afadhali kazi itoweke, lakini moto usipotee. Naomba maono yako yakiongezeka, moto nao uongezeke. Vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Rabozakataya baba. Mama Lina, Mama Lina yuko wapi? Hayuko. Yule dada yake huyu anayegombea women rep. Anayegombea women rep anaitwa nani? Prudence Sky. Okay. Mwambieni siasa ni 2027. Sasa anahitaji moto. Hujapata. Hata tukuone ibada. Ukipata. Nauliza ukipata. Jamani, simchukue moto tu. Chukueni moto, chukueni moto. Bebeni moto, bebeni moto, bebeni moto, bebeni moto, bebeni moto. Kijana, unahitaji moto wewe, kule uendako hukujui, unahitaji moto. Sema amen. Wajapata mapacha mimba ya kwanza wewe. Nzi watoto wawili, miezi 9 huwezi kuja Morning Glory na huwezi kuja ya maombi. Ukizaa watoto wawili mapacha, mmoja mvulana mmoja msichana, hata siti utabadilisha wewe. Kae nyuma.
Naendelea kuhubiri. Ulikuwa ukija Wednesday service wewe utakuwa huji. Sema amina. Lakini kama ulipokuwa kijana ulibeba moto wa kutosha, kipindi hiki moto huo utakusaidia. Sio huku ana moto na saa hii Mungu analeta baraka za double double na ni makaa majivu. Utastahimili makombora wewe? Siache moto. Mungu atusaidie atuinue, lakini moto tusipoteze. So yeyote aliyepoteza kazi, pokeeni kazi. Yeyote aliyepoteza biashara, pokeeni biashara. Biashara na kazi na pesa zikiongezeka, utunzeni moto. Sema amen. Mwambie Hadija, kuongeza masomo ni kuzuri, lakini classes za Sunday unahitaji kuwa na nini? Haya. Classes za Sundays mwezi mzima. Teacher, what do you mean by fibroids which are not bleeding and they are overstaying in a human body for 120 days? Na ni Sunday. Huku nimewaka, pokea moto. Lecturer, what do you mean when hips are not growing and you want to become huge? Na huna moto wewe. Geukia mwenzako mwambie unahitaji moto. Unahitaji moto. Unahitaji moto. Na Saturday na Sunday. Mwambieni Lois, mialiko itaongezeka. Sema amen. Mialiko itafanya nini? Itaongezeka. Mwambieni Blessed Pendo, si leo ako kwa Fikirini Jacobs na ni Sunday, ahakikisha ako na hivyo tu. Ni sawa Baba Belinda, na Belinda amekuwa. Belinda amefanya nini? Amekuwa. Mama amepumzika vya kutosha, ana uwezo wa kubebeshwa kitu huyo, lakini hata baraka hiyo inapokuja, hakikisheni mna simameni kwa miguu yenu. Simama, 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 simama.